Karibu Tuzo Online.
Nilisema awali kwamba tumecheza mechi yetu ya kwanza Malawi. Kwa hiyo ile ilikuwa kama ni kipindi cha kwanza, dakika 45, 45 zingine tumezimaliza leo. Kwa hiyo leo naweza kusema kwamba hii hatua ya kwanza tumeimaliza. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kuendelea. Hilo ndilo kubwa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru vijana wangu kwa kazi kubwa walioifanya. Mpaka leo tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kubwa kuliko yote ni kuwashukuru wapenzi wetu wa Simba, wanachama, wapenda soka waliojitolea kuja kuwasupport vijana wao, na mwisho yote tukapata matokeo yaliokuwa mazuri. Kwa hiyo niombe tu kwamba tuendelee kusapotiana, tuwape support vijana wajue kwamba kuna watu wako nyuma yao ili wao waweze kutimiza wajibu wao vizuri. Hiyo ni mambo ya mpira. Sometimes substitute is gambling. Wewe umpeleke mchezaji kwenda kukosea, lakini inatokea hayuko vizuri. Kwa hiyo si tatizo kubwa sana. Hakuna asiyemjua Sakho kwamba uwezo wake ukoje. Tumefanya substitutes lakini hakuperform vizuri. That's football. Kwa hiyo wala si tatizo kwamba ni tatizo kwa lile ameingia amefanya vibaya. Hapana. Huo ndio mpira, imetokea. Basi yale mapungufu ambayo yamejitokeza twende kuyafanyia kazi, tuone kwamba next time tukifanya hivi tena basi iende vizuri kama vile inavyohitajika na jinsi wapenzi wanavyotaka. Sio inatoa ishara gani? Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Huwezi kufanya kitu perfect 100% kwenye 90 minutes. Never ever. Kwamba hayo ndiyo mapungufu ambayo yakitokea kwenye mchezo, mimi kama mwalimu na technical bench yangu tuenda kuyafanyia kazi ili next time yasitokee, kwa sababu mpira unapocheza au mechi unapocheza unajifunza yale mazuri, yacha mapungufu tu. Kuna mazuri pia yamefanyika ambayo yamepelekea mpaka tumescore 2 goals. Sasa yale mazuri tuenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi ili tuweze kufaidika nayo, na yale mapungufu tuenda kuyafanyia kazi ili yawe, yani kama si kuyaondoa kabisa, basi tuwapunguze kwa asilimia kubwa, ili mwisho wa yote tukicheza mechi yetu tuwe salama. Dejan ni mchezaji wa Simba na wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wakati wowote watatumika kutumikia Simba. Madhara amesajiliwa na Simba, basi wakati wowote atatakiwa kuchezea Simba Sports. Haijalishi ni dakika 5 au dakika 10, lakini Simba wamesajili wachezaji wazuri ambao wakati wowote atabidi kutumika. Kwa hiyo kwa Dejan naamini kabisa kila muda unavyokwenda atazidi kupata nafasi zaidi na kuonyesha uwezo wake, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wako kwenye kikosi changu.